Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Comrade Kinana. Na sasa ni zamu ya Mzee Makamba.
CCM oye! Msininyonye. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na wasaidizi wako makamu wawili, Mheshimiwa rafiki yangu Jakaya, Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi, waheshimiwa mko wengi, itifaki imezingatiwa. Wajumbe wa mkutano mkuu, na mimi nimeombwa, nimetakiwa nije kusema. Biblia inaandika mtumishi wa Bwana anafanya kama Bwana anavyonena. Naomba nifanye kazi hiyo, lakini mama mwenyekiti, nakuomba unisamehe, nakuomba sana unisamehe, niseme walau maneno mawili ili roho yangu iweze kupona. Nakuomba sana uniruhusu, kabla sijasema neno kuhusu Kinana, niseme maneno mawili ama matatu ili roho yangu na roho za wengine zipate kupona. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala, Mzee Makamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ulipoteuliwa kuwa rais nilikuwa na matatizo, nimeugua macho kwa muda wa miaka miwili, nilikuwa sioni, na hata mama Januari mke wangu nilikuwa sura yake kwa miaka miwili sikuiona. Mwanangu Januari na wenzake wakasema nikatibiwe nje. Nikamwambia Januari, na miaka 85, Mei mwaka huu natimiza miaka 85. Nimeona mambo mengi, unataka mwanangu nione nini tena? Akaniambia umuone mkeo. Nikatibiwa, nimepona. Na ndio maana mwenyekiti, ulikuwa hunioni katika mikutano mingi, sasa naona. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa ni'mati rabbika fahadith, neema alizowapeni Mwenyezi Mungu zitajeni, ndio namna ya kumshukuru. Sasa kwa kuwa nimekuona leo, ngoja niseme maneno roho yangu ipone. Ulipoteuliwa kuwa rais, nikuletea message, na hata mdogo wangu Dr. Mwinyi nikuletea message, sijui kama mlizipata. Katika ya kwako nilisema hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuchagulia rais. Maana Waluteri wanakwenda wanakaa wanachagua askofu, wamechagua wao, lakini wanasema Mungu katuchagulia. Kwa sisi tumechagua rais, lakini kwa mujibu wa dini aliyechagua ni Mungu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa kukuchagua kuwa wewe rais, lakini nikasema asante Mungu, na nikasema asante kwa kukufanya uwe wewe. Maana kila mtu anafaa kuwa rais, lakini katupa wewe. Nikamwomba Mungu, nikasema naomba Mwenyezi Mungu akujalie mabega makubwa ili uweze kuubeba mzigo huu. Lakini katika message hiyo nikakwambia usiogope. Tumezoea kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini tumepata uzoefu kwamba hata Mkwere aliwahi kuubeba. Sasa kama Mkwere ameubeba, kwa nini Mzanzibari asiubebe? Usiwe na wasiwasi.
Nilikwambia katika meseji hiyo, Mkwere kaubeba. Leo anakuja Zanzibar, mseme simu ya mwezi hapana. Nilikuambia na wasaidizi wako nafikiri walipata. Lakini nikakwambia kwenye meseji hiyo hiyo, Wasambaa wana methali. Nyuki wale wakipita kwenye anga ile, watoto wa Kisambaa wanasema nyuki ita kaingie mzinga wa baba. Nyuki nenda kaingie kwenye mzinga wa baba, wa babu ili walambe asali. Sasa nikakwambia tunamshukuru Mungu kwamba nyuki ameingia kwenye mzinga wa bibi. Sio mzinga wa babu, mzinga wa bibi. Na kule Zanzibar nikasema nyuki wameingia kwenye mzinga wa babu, tutalamba asali. Majanuari aliuliza asali gani unaoilamba? Sasa hivi Watanzania wote humu tunalamba asali. Maji yanapatikana ni asali, umeme unapatikana ni asali, watoto wanasoma tunalamba asali, mikopo tunapata tunalamba asali. Kwa niliposema nyuki kaingie kwenye mzinga wa babu tulambe asali, sikukosea. Wenzangu hamlambi, hamlambi. Kwa mama hongera sana. Lakini sasa nataka nikuambie, mimi nilipoteuliwa kuwa katibu mkuu, rafiki yangu Jakaya huyu akamwambia mzee Msekwa, tumepata katibu mzuri lakini ana matatizo. Mzee Msekwa akamuuliza matatizo mangapi? Asema mawili tu. La kwanza huyu mzee anamkia. La tatu huyu mzee ni toboa tobo. Mzee Msekwa akamuuliza anamkia vipi? Akasema ni Simba, ni mshabiki wa Simba. Nataka tu nimwambie bwana, bado mimi ninamkia. Lakini akaniambia ana tabia ni toboa tobo. Ukimwambia jambo kwamba hili ulitoboe wiki ijayo, analitoboa leo. Sasa kwa kuwa huyu bwana aliniita toboa tobo, ngoja nitoboe. Mama, nilikusikia ukiongea na wanawake wote wa Tanzania, ukawaambia hamjachagua rais mwanamke. Rais mwanamke mtamchagua 25 25. Hawa kina mama wakakupigia vigelegele alafu wakanyamaza. Mimi nikamuuliza Mama Januari, huyo mwanamke ni wewe? Yuko pale Mama Januari. Huyo mwanamke tunayetakiwa kumchagua 25 25 ni wewe? Akasema Mungu apitishe mbali. Nikampigia simu dada Kate Kamba, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, nikamuuliza huyo rais 25 25 ni wewe? Akasema a. Nikampigia rafiki yangu Jenista Mhagama, yule mwenyewe anajiita Mama Februari, maana yuko Mama Januari. Jenista Mhagama akasema mzee Makamba, Mungu apishe mbali. Sasa tukasema huyo mwanamke ni nani? Natoboa ni wewe. Huyo mwanamke 25 25 ni wewe. Na nawaambia viongozi wa upinzani mko hapa, 25 25 mgombea ni yule. Kama kuna anayejiandaa huko akae tayari. Nataka nimwambie na rafiki yangu Mrema yuko hapa, na huyo mwanamke sio mke wa Mrema, ni yule. Bwana Jakaya, hiyo ndio tatizo langu la toboa tobo. 25 25 ni wewe. Kwa nini wewe? Kwa nini ni wewe? Kwa nini ni wewe? Sisi Simba tuna kocha mzuri. Hawezi mtu leo akaja akatuambia wanachama wa Simba badilisheni kocha, hatutaki. Yanga wana kocha mzuri. Hata Simba sasa anaogopa kwamba hivi huu bingwa nitapata. Kwa sababu wanaye kocha mzuri. Sasa Mama Samia alikuwa kocha msaidizi chini ya Magufuli.
Mama Samia alikuwa kocha msaidizi chini ya Magufuli. Mwenyezi Mungu kamchukua kocha, tukamfanya kocha msaidizi kuwa kocha, magoli yanaingia 25, mnaenda na nani tena? Na malengo ya chama chochote cha siasa ni kukamata dola, na dola inakamatwa mkiwa na kocha mzuri. Sasa hivi magoli unafunga, halafu mnasema 25 25, mradi awe mwanamke ni Mama Januari. Hamna. Mimi nafurahi sana kwamba leo Kinana amependekezwa. Maana mnapokuwa na kocha mzuri lazima mumpe msaidizi mzuri ili kocha akiuma magoli yaingie. Kinana mimi namjua. Unapata kocha msaidizi mzuri. Na ndugu zangu lazima mjue 25.